Karibuni tena katika Dr. Saddam Kenya. Ni muda sana tangu nimetoa video ya Kiswahili na kuna sababu nyingi ambazo nimekuwa nashughulikia. Juzi I think kama siku mbili tatu ambazo zimepita niliweza kuulizwa swali kuhusu dalili za mwisho wa hedhi, that is kwa Kiingereza tunaita menopause. Kwa hivyo nitazipitia baadhi ya dalili hizo siku ya leo na nadhani mtafaidika na video hii. Kwa hivyo karibu na tupatane baada ya muda mfupi. Hedhi za mwanamke mara nyingi hutegemea homoni mbili, ya kwanza iitwayo estrogen na ya pili inayoitwa progesterone. Na viwango vya hizi homoni haswa huwa vinatofautiana katika mwili katika wakati fulani, na hivyo basi kusababisha hedhi zikaweza kutoka. Lakini kadri mwanamke anavyokuwa ama anavyozidi kuongeza umri, hizi homoni huweza kupunguka na mwisho hufika wakati ambapo zile homoni zinakuwa chini kabisa. Hivyo basi hedhi za mwanamke zinafika mahali zinaisha kabisa na kuwa mwanamke hapati hedhi. Na kutokana na hilo inakuwa mwanamke anapata dalili tofauti tofauti ambazo kwa kawaida sio kawaida yake. Baadhi ya dalili ambazo huashiria hedhi kuisha ni ya kwanza ni hedhi kuanza kuruka, na zile hedhi mara nyingi zinaruka baada ya kama miezi miwili mwanzo mwanzo, mitatu, minne, tano, sita, wakati mwingine hata mwaka mmoja. Naposema kuruka ni kuwa mwanamke utapata hedhi kama kwa mfano mwezi huu, na itapita kama miezi mitatu minne ndio upate hedhi zingine, na itapita wakati mwingine hadi mwaka mmoja ndio upate hedhi. Hiyo huashiria kuwa mara nyingi kama umepitisha miaka zaidi ya 40 hedhi zako zinaanza kuisha. Dalili nyingine ambazo ni kawaida kwa mwanamke ambaye hedhi zake zinaisha nguo, ataanza kutokwa na jasho jingi usiku, ataanza kuwa na mood swings, ile inaitwa kuvurugikiwa. Ghafla mchana ametulia, ghafla anahisi kukerwa ghafla. So hiyo ni baadhi ya dalili kuashiria kuwa hedhi za mwanamke zinaisha. Kitu kingine ambacho ni kawaida sana kwa baadhi ya wanawake ni kuwa na kitu tunaita kwa Kiingereza hot flashes. Kwa mfano kama unalala ghafla unaona kama mwangaza mkali sana, bright light imepita kwa macho, lakini mfunga macho, zile huwa tunaita ni hot flashes. Kwa hivyo mwanamke ambaye amefikisha umri wa zaidi ya miaka 40 kwenda mbele huanza kupata hiyo dalili, na mara nyingine inaweza kuwa kero sana kwa ule mwanamke. Dalili nyingine ambayo pia mwanamke ambaye hedhi zake zinaisha huweza kukumbana nayo ni dalili ya kukosa usingizi, ama atalala usingizi wake kawaida labda kama saa 3 usiku, saa 4, lakini ifikapo kama saa 8 usiku ama saa 9 usingizi unaisha, na hiyo mara nyingi huweza kuashiria kuwa hedhi za yule mwanamke zinaisha. Kuna dalili zingine nyingi ambazo zipo, kwa mfano kama uko na historia ya ugonjwa wa mifupa arthritis katika familia yenu, ule ugonjwa utaanza kuonekana kwa ule mwanamke wakati huo. Maziwa ama matiti kuweza kuhisi kama yamelegea, inaitwa emptiness, na dalili zingine ambazo huwa mwanamke ataweza kupitia katika wakati huo. Kuna madawa fulani fulani ambazo mwanamke ambaye yuko na tatizo hili ama yuko katika hali hii anaweza kutumia, ambazo zitaweza kusaidia na baadhi ya dalili hizi. Na kwa mfano kuna estrogen therapy, ni madawa ambayo yako na hii homoni inayoitwa estrogen, na hayo madawa huweza kusaidia kudhibiti viwango vya hiyo homoni estrogen na huweza kupunguza dalili, baadhi ya dalili hizi. Pia kuna vitu fulani fulani ambavyo huweza fanya. Kwa mfano kama wewe ni mwanamke ulikuwa kufanya mazoezi, jitahidi kwanza kufanya mazoezi. Kuna vitu kama yoga etc. Na pia kuna vyakula kama vile soy sauce, soybeans na vitu kama hivi vile ambavyo pia huweza kusaidia ukaweza kupambana na dalili hiyo. Swali la mwisho ambalo liliweza kuulizwa, mwanamke huweza kupata ama hedhi za mwanamke huweza kuisha katika umri gani? Jibu ya swali hilo ni kuwa linatofautiana kati ya mwanamke mmoja na mwingine.
Normally ama averagely kuanzia miaka 40 kwenda mbele hedhi za mwanamke zinaanza kuisha na anaingia katika hali ambayo tunaita menopause. Na kuna wanawake wengine ambao ile menopause huenda wakaipata kuanzia 39 years, na kuna wengine kuanza kupata ile menopause wakiwa 45, wengine 55. So inategemea kati ya mtu mmoja na mwingine. Jinsi huwa anasema huwa there is a lot of difference between one person and another. So hiyo ni kitu ambacho ama hicho ni kitu ambacho ni muhimu wewe kuzingatia. Kwa hivyo nadhani umeweza kufaidika na video hii, na ikiwa ni hivyo, ningekusihi bonyeza subscribe pale chini, kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele ile ili nikitoa video nyingine kama hizi unafaidika. Pia niko na group langu la Facebook inaitwa Dr. Saddam Kenya. Na ukisearch Dr. Saddam Kenya kwenye Facebook utapata page yangu na utapata na group. Kwenye page uweza kulike, kuuliza maswali yako, kwenye group uweza join pia ukaweza kuuliza maswali yako na tukaweza kuinteract vizuri. Kwa hivyo shukran, na tupatane katika video inayofuata.